Yes, ni siku njema zaidi. Karibu twende tukatizame habari mbalimbali ambazo tumezikusanya siku hii ya leo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, Tanzania na sehemu zingine zote ambazo nafahamu michezo inaweza ikafanyika, basi sisi tunafika na kuzileta habari za kimichezo. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh yes, huu ni utaratibu wetu na hichi ndicho ambacho tunahakikisha tunakifanya kila siku iendayo kwa Mungu. Basi hakikisha unaungana nasi ili kusudi tuweze kwenda mbali zaidi. E bwana, kuna sakata ambalo linaendelea hivi sasa kuhusiana na kocha wa Dar es Salaam, kocha wa Azam FC ambaye ni Dabo pamoja na huyu mwingine ambaye ni mzungu ambaye anatajwa kuwa ni kocha mkuu. Kumekuwa na mkanganyiko wa mambo kadha wa kadha. Yes, ili amelibua mchambuzi Jemedari Saidi amelibua na kulishikia bango kwelikweli kuhusiana na Dabo na Bruno Ferry, nani ni kocha mkuu wa Azam FC? Yes, huu ni utata kwelikweli. Jemedari anasema Thabiti Zakaria Chumvi kwenye peji ya klabu ya Azam FC ambayo wewe unaisimamia imemtaja Yusuf Dabo kama kocha mkuu wa Azam FC. Vipi huu nao unaitwaje? Ni upotoshaji pia? Kwa hiyo wewe pia ni mpotoshaji kwa kuwa huku unaweka video ikionyesha Bruno Ferry ndio kocha mkuu wa Azam, lakini upande wa pili peji ya klabu inakukana na kusema kocha mkuu ni Yusuf Dabo. Bahati mbaya hii ni peji ambayo wewe unaisimamia kama mkuu wa idara ya habari. Kwa msingi huu maneno yako yote yanamezwa na ukweli kwamba hata klabu haimjui kocha wake mkuu. Ndiyo maana yake wewe unalazimisha jambo ambalo halina mazoea, na wanarudi kwenye ukweli kwamba Dabo ndiye head kocha ambaye hana sifa. Nakupa masaa 6 uombe radhi kwa kuniita mpotoshaji katika jambo ambalo mimi na klabu tunazungumza jambo moja. Wewe kupitia peji yako binafsi unakanusha. Kati ya wewe na klabu nani aaminiwe? Huu mchezo hauhitaji hasira Zaka za kazi. Bwana, hii ni vita ambayo sasa nafikiri kimenuka. Komenti zinasema nini? Huyu anasema sasa hii vita imefika penyewe, Sonche na Kapeto. Hatari sana, anasema jamani, kuna ndugu zetu hana ng'ombe zama kwenye matope. Anasema hii mechi inakuelekea zitatolewa siri za watu wote mmekubaliana kutoelewana. Anasema kimeumana kama vipi mzee Chape tu. Anasema bado wewe ndio huelewi mpaka hapo, yani Zaka 5 Jemedari 0. Anasema sema Zaka anavyoandika magazeti unaweza kumwamini, kumbe na yeye kamba nyingi sana. Jemedari huna hoja. Anasema Zaka za kazi ni kiazi. Anasema mimi ni shabiki wa Azam ila hapa na kuunga mkono. Hii kwenye masumbwi inaitwa knockouts. Anasema kula chuma hicho Zaka za kazi. Anasema Zaka za kazi hana fact, mara nyingi amekuwa anaandika makala ndefu, lakini ukizifuatilia vizuri ndani kuna upotoshaji, na kwa Jemedari hatoboi. Ngoja nione. Anasema Zaka za kazi kuna muda huwa anawahi kuchezea keyboard bila kuwaza mara mbili. Hapo ukimbana najua atakuja na historia ya Hanang. Anasema hakuna mwenye uwezo wa kubishana na Jemedari Saidi Tanzania hii, maana yeye ni msemaji ukweli tu. Ukija na miamko yako unakula za kichwa, unalala mbele. Hiki ni chuma, sio mchezo. The voice of the voiceless. Anasema hii mechi kali sana. Mpaka sasa mchambuzi anaongoza 3-0 dhidi ya msemaji na dakika ni 87. Sasa mbona kama wewe unaweka hasira? Anasema hata posti ya masaa 7 iliyopita wakimposti kama kocha of the month hawajasema kama ni head coach, bali wamemtaja tu kama kocha wetu na sio kocha wetu mkuu. Da, Jemedari umeanza kuwavaa hadi ndugu zako Azam. Anasema ni supportini jamani, natia huruma. Okay, asante. Zaka za kazi versus Jemedari, tabu lale la. Zaka anarudi akiwa imara. Yes, anasema aombe radhi kwa lipi na kakosea nini? Anaandika anachokijua na yeye yupo kwenye chungu. Sasa unataka kulazimisha uongo wakati wewe haupo kwenye eneo la tukio, na mwenye uhalisia wa kukwambia ambaye yupo kwenye eneo hilo. Anasema hii bato unaifuatilia kweli. Anasema tunafunga Anasema Jemedari, ili usiandike kwa kubahatisha, uliza TFF au nenda ofisi kwa Zaka za kazi akujuze.
Akujuza zaidi. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Pia wewe unaweza ukashusha comment yako, kipi ambacho unadhani ni sahihi zaidi. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kuwa na sisi kwenye kila hatua.